Moja ya picha ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni picha ya mwanadada mlimbwende kabisa, msanii wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB, Zuhura Osman Kopa, kipenzi cha Diamond Platnumz. Picha hii bana imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na imezua gumzo kinomanoma baada tu ya ngozi ya Zuhura kutokueleweka. Ngozi ya Zuchu ina vipelepele fulani hivi kama unavyovitazama hapo. Sasa baada ya picha hii kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, walimwengu wengine wanadai ya kwamba ni ukurutu Zuchu, wengine wakidai ya kwamba Zuchu ni mchafu na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini moja ya mdau, moja ya mbea ambaye ameweza kuiposti naye picha hii amekuja akaandika moja ya caption yake safi kabisa, akasema kwamba haya bode kinanda Zuchu kwenye ubora wake, ila wewe uliyenitumia hii picha, akaweka emoji za kucheka, una 3000 yako, umbea kazi acheni tu, Zuchu kama Zuchu, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini Timu Zari the Bossed na wao waliweza kuiposti picha hii wakaandika caption fupi tu wakidai ya kwamba ukurutu, yani Zuhura ngozi yake ina ukurutu. Ngozi ya Zuhura imezua gumzo kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonekana ana vipelepele fulani hivi kwenye ngozi yake kama unavyovitazama hapo. Sasa maoni ya wadau kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake Zuma Maudako akasema kwamba da, sio poa, sio vizuri kabisa, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada ninamuona kama mchafu mchafu hivi, yani Zuhura anaonekana kama mchafu mchafu hivi, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akamjibu akasema, msenge wewe, unaonekanaje ni mchafu? Kuwa na vipele ndo uchafu jamani? Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ni vile tu apaki mkorogo, angepaka mngemuona ni mzuri tu. Hata hivyo hata hayo matako mnayoyasema ni vile tu hataki kwenda Uturuki, mngemsifia tu, mwacheni aishi bila maisha ya kuigiza. Kila mtu ana ambacho anakipenda. Unaambiwa laiti kama angekuwa anapaka mkorogo basi mngemsifia na kudai ya kwamba Zuhura ni mlimbwende, Zuhura ni mzuri, kwa sababu tu apaki mkorogo. Hata matako ambayo mnazungumzia sana laiti kama angetaka kwenda Uturuki nadhani msingezungumza kama mnavyozungumza sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pia angetumia snap, angedanganya uhalisia wake kama hao mnaowaona wazuri. Laiti kama Zuhura angetumia snap na hisi uhalisia wake ungetoka kama tunaowaona wazuri na kuwasifia. Lakini huyu akaja akasema kwamba sipendi toka lini, mimi sipendi toka lini Mpemba akawa msafi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, sio vizuri hivyo jamani, lo. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba umenishinda tabia, hebu tuachie Zuchu wetu. Lakini huyu akaja akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba yeye sio mdoli, mwacheni jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ndo maana Mondi apati show nje kisa ukurutu wake. Ndo maana unaambiwa Zuhura apati show nje, unaambiwa chanzo ni ukurutu wake. Walimwengu wanazidi kwenda mbali kabisa na kuanza kuchimbua makaburi yaliyokwisha kuzika. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema Zuchu alitekwa zamani huko Mexico na kikundi cha Ala Chopa, ndo akaambiwa ampigie Mondi atoe hela ndo ataachiwa. Mondi akachelewa kutuma, wale mamafia wakawa wanamzimia sigara mwilini, ndo Mondi akatoa pesa. Oh, tukio jingine hili. Unaambiwa Zuhura miaka fulani hivi huko nyuma alitekwa na kikundi kimoja huko Mexico. Wakamwambia Zuchu ampigie Mondi ambaye ni bwana yake ili aweze kutoa pesa, lakini Diamond Platnumz akachelewa kutoa pesa, wale miamba wakawa wanamzimia sigara kwenye mwili wake. Ndio maana unaona hayo mabaka mabaka, watu ambao wanayaita ukurutu. Lakini baada ya hapo Diamond baada ya kuona kitendo hicho akaamua kutoa pesa jamani. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema, jamani we ni muongo sana. Ilikuwa hatari sana hiyo, ikabidi Ikabidi tusingizie tete kuanga jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenikumbusha Queen of the South movie. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kaa walimwengu na mambo kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba huu ndio ukurutu sasa, katika emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba huyu binti kuku wa kienyeji, kwa hiyo hawezi kosa michanga kwenye filigisi yake. Elewa neno filigisi. Unaambiwa Zuhura ni kuku wa kienyeji kabisa, kuku wa kienyeji. Kama mnavyowafahamu kuku wa kienyeji, filigisi zao huwa zina mchanga kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu unaambiwa hawezi kukosa mchanga. Kwa hiyo hivi vibaka vibaka kama mchanga tu. Wambea nao lakini na mambo kweli kweli, anavaa nguo za wazi sana. Kitu ambacho kimeibua hii sitofahamu na kuzua gumzo picha ni kwa sababu ya nguo hizo, walimwengu wanadai. Maoni kwa kweli ni mengi, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.